Hello, hello my good people, welcome again to my channel, and guys, I just want us to discuss about this issue ambapo inasemekana kuna mwanadada mmoja ambaye ni Mkenya aliweza kuzaa akiwa Saudia. Mara wanasema mtoto ni 1 month, wengine wanasema ni 4 months, wengine wanasema ni wa Mpakistani, wengine wanasema ni wa Msaudi. Lakini pale kwa comment section kumekuwa na mixed reactions, wengine wakimsuta wakisema ya kwamba alienda kuzaa huko ama alienda kazi, alafu wanaanza kulilia serikali. Wengine wanawaambia kwamba watu kama hawa nyinyi ndio mnafanya kazi zinaharibika, wengine mnafanya Wakenya tunaonekana wabaya, sababu ukitoka hapa Kenya hakuna mahali mliandikiana kwamba unaenda kujiuza ama unaenda kufungua miguu yako kaza mtoto, kisa baadaye uanze kusema government haikusaidii. Pale kwa comment section wengine wanamhurumia, wengine wana advise boyfriend wake angalau aweze kumpatia papers ili msichana aweze kurudi Kenya. Lakini wengi nimeona wamekasirika, wanasema kwamba hakuna mtu alimtuma aende kufungua miguu akafungulia wa Pakistani ama wa Saudi. So apambane na hali yake, aone vile mtoto wake atafika Kenya, ama anyang'anywe asinyang'anywe, we don't care. Hivyo ndivyo wamesema. Lakini je, wewe unafikiria nini?
Hello? Ona, tumia hao kina Muli hii. Watumie hii message. Waambie huyu ni mwanamke Mkenya. Kuna wanawake wengi sana wa Kenya hapa hivi. People are suffering. These women are suffering. They are slaves here in Saudi. They have gone through shit and hell. They must do wrong to survive. And I am suffering every day since I don't know how to shit with my God. Mi sijui kutendea Mungu dhambi ama binadamu. They must do wrong for survival. Hawajui kuvumilia. Sasa nimeletewa simu, nimekuwa online, hiyo ni makosa. Huyo amepanishiwa. Sasa lazima anipige. Ameamka na kuniekelea kofi. She just wake up and give me slap because she is forced to do something bad. That's why I go every house they are threatened. I don't know who is threatening them or is Shaitan themselves. I don't know. They are threatened. Don't open door for that Tewa. Tewa is bringing police. Tewa is doing what? Where? Police, they don't catch me. They kick me out every time. Now I am out again with this baby. 1 month old. Government of Kenya, if they want help me, they will.
Watu wangu wa Saudia, watu wangu wa Gulf, makemboi nyote. Hebu sikizeni historia ya huyu msichana kwanza ndio tuendelee. Mnakumbuka huyu dem mwenye nilipost ile siku mwenye ako na mtoi, mwenye anataka kurudi nyumbani na process ya kurudi nyumbani na mtoi. Sikizeni alafu nitawaambia what's happening actually.
Hosi yenye nilizalia nilipewa, lakini ilikuwa nataka baba ya mtoto afil ndio ufanye nini, ndio nichukue birth notification. Hiyo ni notification nafaa afil ndio tuchukue birth certificate. But sasa amekataa. Kwa Kenya ameshamwambia mtoto si wake, na nilienda mpaka kwa kumfuruga ndio tuende DNA, aende achukue notification, amekataa. Ama hata nikupe namba yake. Kwa Wakenya badala hata wachukue hatua ya kuongelesha huyo mwanaume, au ndo ananichomea venye tu wanaume wamezoea kututoka Kenya na watoto wanataka kufundisha mpaka wa Saudi hiyo tabia. Wewe chalia kuanga mbaya, aligeuka tu kama shetani. Sasa natoka tena na mtoto Msaudi niende naye apate jinsi ya Kenya, huku ndio kwao. Unaona vile wanakuanga contradicted.
Yani sitaki hata I don't know what to say baby guys, sijui cha kufanya, sijui watu wangu wa Gulf, sijui. Ukisikia vile demu anasema demu akona notification ya hosi, asuluhisho tukienda kuzaa mtoi hosi tunapanga notification ndio, but the problem tu ni kupewa tu makaratasi ya mtoi na ni free. Si ati ni kitu mbingi ati si ati oh ni process mingi, hapana, it's just a simple way. Hawana shida. Maskari wanajua mtoi ni Msaudia. Kila mtu, hakuna mtu mwenye hamjui Saudia. Everybody knows her. Every department, ikuwe polisi, I don't know why. Unaelewa? Sasa shida ni yeye hana shida hata na bosi wake, hana shida na Waiguru, unaelewa, the former Waiguru. Hata kama Waiguru anataka arudi huko amfanyie kazi alipe deni, yeye hana shida. The only thing yeye anataka tu akirudi nyumbani ndio ajue, cause penye hata anaishi wamempea tu muda. At least akijua process yake ya kurudi nyumbani ni wiki ama ni mwezi, anatafuta place at least ya kukaa. Cause mkiangalia mtoto yake wa shule, mkiangalia mtoto hivi ameshaanza, mtoto yeye amechange. Na Wakenya wenzangu wenye mnajua huyu chali, mnamwita wenye ana date huyu chali sahi, mbona tu msipee tu huyu chali at least akili, mwambie ah buda, peana tu makaratasi go. Na ni free set ni things at ni process, hapana.
Udem akuwe in a good way, ajue vile atarudi nyumbani. Maybe siku zikishaisha, mtu akishakuwa mkubwa, if the guy wants to bring, to take her kid, his kid back, ni sawa. Surely watu wangu, muonyeshe tu dem process tu hivyo tu, embassy ya Saudia ya wa Kenya, surely. Wale tu guys, mpe tu dem tu yani heart kwenda ni moyo wa utu. Dem tarudi nyumbani, hana shida, arudi dem anakaa huko Saudia, demo watu wanampea pressure, demo kichwa mentality itakuwa bad. Na nyinyi mnajuanga mtu akishazaa mtoi, postmortem inafanyanga mtu yani akili kuwe in a good way na I concentrate, uko na stress ya mtoi, maybe food, maybe yani things zinaweza make tu akili yani ukakuwa tu yani something that you are not supposed to be. Surely watu wenye kwa Saudia, makemboi au madalala au wakubwa, najua sio shida yenu, I know it's not your problem. When it comes together inakuwa we are all tunakuwa problem yote ni yetu. Surely guys, onyesha udem process please. Wakenya wenzangu, come on. My agent, where are you guys? Government, where are you? Please let her go, let her be free. Hivyo tu.